Aserian. Labainanta supa. Waziri supa. Good. Langu la kwanza, waziri, ni kwa ile kazi umefanya kuja hapa, tunashukuru sana kama watu wa Oldonyiro. Sisi hatuoni kama wewe ni waziri, tunaona kama wewe ni president because wewe ni mmoja wa wafuasi wa president. So kuwa hapa sisi, manake wewe ndio mtu wa kwanza kwa hii show kufika hapa, tunashukuru sana, na kwa heshima yetu ndio wewe mwenyewe umekuja hapa. Hapa ni mahali kidogo ambaye Oldonyiro was marginalized for a long time. But saa hii kwa hii serikali ya Ruto tumeona we are the people of Kenya. Na I really appreciate that. Tunasema asante sana kwa hiyo. Ile yote tumesema, tumeshasema. Lingine la kusema, waziri, hii sub county ukiona tukilia ilikuwa gazetted long time ago. But kufanya overalization ni hii serikali ya Ruto ndio imefanya kama sub county. Na tunashukuru sana. Ule ofisa umetuletea ambaye ni DCC, tunashukuru sana. Umetuletea kijana mzee ambaye anafanya kazi kulingana na maisha yetu vile tunakaa. He's not a complicated officer. Ni mtu ambaye ameelewa maisha yetu na anakaa na sisi kama wazee. Tunashukuru sana. Sio kila mtu anaweza pata hiyo. Same same tuko na OCS ambaye ni mmoja wetu. Amekuwa pia kama mzee, so ameelewa history yetu. So tunashukuru pia kwa hiyo officers ambaye tunafanya kazi, kwa ile kazi wamefanya, tunasema asante sana. Kitu kingine ambaye tunapaswa kusema, ile operation wakati ilisemekana Isiolo iwe operation, kila mtu alikuwa anasema operation ilikuwa lazima ipige Oldonyiro, hakuna mahali ingine inaweza enda. Every community Isiolo nasema tu ipige Oldonyiro, ipige Kipsing. Tumejulikana kwa hiyo jina mbaya, lakini kwa ndani sio Wasamburu wote wabaya wa Kipsing na Oldonyiro, ni wachache. Na wakati ilikuja na hiyo operation, nashukuru sana maanake wale officers wamekuja kufanya operation ya heshima. Na nashukuru sana machifu wetu, si kama wako hapa. Hata wasimame tu waone ile kazi wamefanya. Simama tu chief, ni mzuri kusimama. Walifanya kazi ya maana. Because ile wakora yote tulipata, hawa ndio wamepeana majina na wazee na sisi, na ndio maana hakuna mzazi amelia, hakuna mtu innocent amelia, hiyo walifanya kazi yao. Nashukuru sana maana ile kazi wanafanya sio ya kila mtu. Ya watu hawana bunduki, hawana chochote, wanaenda tu nyumbani kama mimi na wanalala na watoto yao. They are in risk. So ile mtindo ulikuja kusema kuwapatia bunduki, patia hawa. Watu pia wamesema hatuko kwa national government. Tuko na wawili, nafikiri unawajua. Tuko na kijana Vincent na dada yangu Jane ni commissioner pia. So hiyo pia tunasema asante, lakini utuongezee because hawa wawili hawatatosha. Kwa county government naweza kusema tuko sawa. Kama kuajiri vijana wengi wameajiriwa kulingana na ile qualification wako naye na kule nafasi ambayo inatoka. So we really appreciate the government ya county, manake hatujatubagua. This is the first time sisi tumeanza kuona kwamba devolution is working. Si ni kweli hiyo? So that is the thing. So tunatuwezi sema oh, county government imetusaidia sana because imeajiri watu wengi sana. Na sio position kidogo dogo, position mingi sana. The other thing tumejaribu, waziri, hii mambo ya SHA watu wetu hawaelewi sana. So we need to do something because hiyo SHA inasaidia watu. Sisi tukienda hospitali bado tunalipa ile bills tu because hatuelewi hiyo kitu. Watu wengi wapa sana, wengi were not registered with SHA. Na nasikia ni jukumu letu na serikali pia kuhakikisha kwamba hii watu wameregister SHA ndio at least wapate huduma ya hospitali bila hiyo gharama kubwa. So hiyo ndio kitu ambayo tunakuomba kwamba lazima tuelewane, tuhakikishe kwamba hii watu wetu wamekuwa kwa SHA. Kitu kingine, mambo ya kitambulisho. Najua mnatuambia oh, tukate kura. Tuko na shida ya vitambulisho manake tuko na ofisa moja tuko hapa. Na hiyo ofisa hawezi hudumia kila mtu, atakaa kwa ofisi na watu wengi wengi hawakuja ofisi kuja kutafuta kitambulisho. Ile kitambulisho uliachilia juzi ambayo watu walikuja kwa wiki mbili tulipata 1300, 1300. Na hiyo tunashukuru manake hiyo ni wiki moja tulipata hiyo 1300. So ukitupatia hiyo watu, hiyo group ya hiyo watu kwa one month, nakwambia hata tunaweza pata hata 5000 watu ambaye hawajapata kitambulisho. So wewe fanya kazi, tuangalie kama tusaidiane because sisi, wewe ukilete watu, najua si hatukati kitambulisho.
Kuna wale watu ambao wanafanya hiyo kazi. Na pia siku hiyo ulete watu, watu wetu walifurahi because walipata birth certificate. Hata kwa anaenda tena Isiolo kutafuta birth certificate, walipata hapo hapo. Si mlipata hapo? Si tunataka kitu kama hiyo irudi? Au hamtaki hiyo kitu irudi? Si mnataka? So waziri, tunakwambia hiyo system wewe turudishie, kwa sisi ni watu ambaye tunakuwa na mtu mmoja tu ya kufanya hiyo kazi. Wacha hiyo timu ikuje ndio tukate hiyo kitambulisho. Sasa kura utatuuliza baadaye. Wewe cheza, fanya yako, sisi tutafanya yetu. Lingine, sisi mambo ya President Ruto, hakuna mtu anakuja kutupigia kuambia debe 1 2 3. Hiyo tumechukua, manake ile kazi yote amefanya, kama tuwezi hesabu, kama hatuna asanti, hatuwezi pata maisha yetu. So lazima sisi turudishe asanti kwa ile wewe mwenyewe kuja hapa, lazima turudishe hiyo asanti. Ni aibu kama sisi baadaye mtu mwingine anakuja kutuambia, "Oh, Ruto ni mbaya," alafu sisi tunainua mkono. Hapana. Kwa heshima yako tutahakikisha kwamba tumefanya. Sisi tutang'ang'ana yetu, najua yetu haina shida. Si ni kweli? Upate 10, upate 20, lakini ile tuchunge ile because itatuchunga sisi wote. So we will do that. Lingine, bwana waziri, vile madam amesema, watu yetu recruitment lazima ifanywe kwa hapa. Tunakuomba hiyo. Tunajua sub county mingi ambaye recruitment haifanyi. Hii yetu fanya. Utupatie hiyo kama zawadi ya hii Christmas inakuja. Sawa waziri? Hiyo utupatie, manake wewe uko na uwezo na pia tutakuombea upate hiyo uwezo. Pia lingine, waziri, ukisikia tunalia tunasema tunataka police station Kipsing, tuko na reason. Hata sasa insecurity wakati mwingine ni insecurity within us because sisi wenyewe tumekuwa tunauana kila siku kwa hiyo soko. Unakuta mzee amekata mama, mzee ameua mama, mzee wameuana. Hakuna mahali ya kupeleka, utaokota mtu kuanzia huko mpaka hapa police station. So tunahitaji hiyo na tutapeana land. Community wamekubali watapeana land ya kufanya hiyo kazi. Affordable housing. Wacha kupeleka, nasikia watu wale wengine wamekataa. Kina Sifuna naona hawataki hiyo. Tafadhali leta hapa, sisi hatujakataa. Leta hiyo nyumba tujenge hapa sisi tuishi. Hata hiyo Oldonyiro sasa watu ukiajiri watu hakuna mahali ya kuishi. Leta wakuje aishi hapo. So itakuwa umetusaidia sana. Wewe leta, tukataka kuleta, tuko na Oldonyiro hapa, tuko na Kipsing. Kuja weka. We'll support that because hakuna mahali ingine sisi tutapata maendeleo kama hiyo. Hiyo ndio itajenga sisi. So hiyo kitu ndio nakwambia, wacha tung'ang'ane. Na pia NPR. Unajua hapa yote ukiangalia, hata hii rangers ambaye wanachunga wanyama pori hawana bunduki. Unajua sisi tumekuwa punished. Hiyo ni punishment ambayo tumepatiwa. Tafadhali toa hiyo punishment basi ndio sisi tukae. Isikae sana, imekaa sana. Ya watu wanaenda wanakaa hawana, wako rangers, mtu anaretire bila kuona bunduki na ameenda training Manyani. Anaretire tu bila bunduki, manake hiyo punishment imeweka kutolewa. Wewe toa ndio at least hata hii watu wapate bunduki. Abayiani medede inia? Medede inia? Ya. Lingine, waziri, tuko na shida mingi sana. Ile department ambaye sasa county government, kwa department ya sub county, county government imeweka yao yote. All officers wako hapa. Lakini ya national government wengi hawana. Nafikiri nimekupatia hiyo list. Tafadhali, wakikuja hapa hatutakuwa tunaenda tena Isiolo. Sitakuwa tunamaliza kila kitu hapa. Tafadhali wewe tuma hata kama mtu mmoja mmoja akuwe hapa, wakuje wafanye hivyo. Pia tunashukuru, unajua lazima tuseme tu asante kwa ile kitu tumetendewa. Mheshimiwa Samal ametusaidia because hiyo ofisi sahi ya DCC is almost 90% finish. Na tunashukuru. The other thing, kwa leadership yake tumepata bus ambayo Oldonyiro Secondary wamepata bus. Na hiyo tunashukuru because hatujaiona hiyo vitu. Na we need to appreciate him kwa ile kazi ametufanyia. So hizo ndio mimi kitu nasema. Waziri, sisi pia najua ni watu ambaye naomba Mungu. Najua wanasema Wasamburu wanaenda chini ya miti wanaomba. Sisi tuko na makanisa mingi hapa. Waziri, hiyo utasikiza. Tuko na kanisa mingi hapa na hiyo kanisa imesaidia sisi kutushape at least tujue Mungu yuko na tuache hata hii mambo mbaya mbaya. Tuko na function ya kanisa ya Catholic, nafikiri ni mwezi wa 10. Tafadhali, wewe utusaidie, manake siku hizi hakuna Waitaliano ya kujenga kanisa, sisi ndio tunajenga kanisa. Ile kidogo tumetoa, hata wewe kuja utuongezee nini, tujenge kanisa ndio tupate mahali ya kuabudu, kuliko tuingie ile chini ya miti, mnasemanga tunakaa chini ya miti. So Father wako hapa, Umesikia, hata nafikiri amekuja na karatasi ya kukupatia wewe, utushike mkono because kanisa ni kitu muhimu ambaye inakuja kuchange maisha yetu na wale ambaye watakuja. Huya vijana, nawashukuru sana kwa hii kazi mlifanya. This is the way. Instead of gonna Unajua walisema kila watoto waende shule. Chiefs, hakikisha kwamba wale wamemaliza shule, kuliko mtu akosa amaliza form 4 amekosa kitu. Siku hizi kuna ile president ameleta kwamba unaenda college. Si kuna hiyo? Na unalipiwa na serikali. Nafikiri chiefs wamekuwa wakifanya hivyo. Tuhakikisha wameenda ndio tuwachangie, na ile tunachanga tutumie kwa njia mzuri, si ndio? So mimi naomba hivyo tuendelee na tung'ang'ane. Ile kitu nawaambia, nafikiri mlichangiwa na Gavana Guyo wakati ile, si tunashukuru kwa ile kazi amefanya. Si ni ukweli? Waziri, kuna maji ambayo iko hapa na tunaomba because hata askari wenyewe wako hapa wanakosa maji. Maji imewekwa hapa na hii watu ya NGOs, at least the county government wameconnect mpaka karibu na town. Lakini unakuta hapo kosi ni Laikipia iko na shida, hiyo maji imekatika, na tunaomba usaidizi pia kama iko, kosi ni kazi kidogo inatakikana kufanyika. So mimi nawashukuru, nasema asanti. Mara kitii sawa? Mara kitii sawa? Ama eewuo waziri, ikidung saidia aitaku ntoki natejo? Ikidung? Ikintewuo atudung? Ya. Ootu naa metaa dol oltung'ani likincho kura naa Ruto, mikiata yiok likae president. Kore kuna ang' e atua yiok boo, mara keeta oltung'ani oyieu mara kiponu aomon ntae, ong'ae shaake naishooyo? Keeta oltung'ani lesoro? Keetae? Mara naa kira pookin? Nabo naa kejo gavana, kejo dei seneta kaitashe aaku gavana. Si ni kweli? Karibu kiwanja. Sisi pia tuko na Guyo. Yeye pia ataingia uwanja. Tutakuja kutuomba kura, tung'ang'ane tuone ule ambaye ametuuzia sera ambayo imeshinda ule tuko nayo, si ni sawa? Na decide, lakini tufanye inaitwanga campaign ya heshima. Si ni ukweli? Hapa sisi sio la kutukanana, sio la kufanya nini, sisi tuwe na heshima. Nafikiri Dullo amekaa hapa, mheshimiwa anajua, sisi tuliheshimu kwa muda mrefu. Si ni ukweli? Na ni mzuri kwa heshima umetupatia. Karibu Oldonyiro, vile ukisema ati wewe unafungiwa hapa, nafikiri Oldonyiro ni ya kila mtu. Si ni kweli? Lazima sisi watu wetu tukae na heshima. Kura ni yako, sio yangu. Si ndio? Na wengi watakuja kuomba kura. Mara ketiu ina toki? Naa mara yiok nayiolo, meeta naa oltung'ani olotu airriki yiok tewueji nikitii. Kajo ashe oleng' na Mungu awabariki.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.